Naam, msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, karibu katika kipindi hiki, kipindi ambacho hukujia muda na wakati kama huu. Leo tutazungumzia kuhusu suala la haki za watoto, vitendo vya ulawiti, sababu za vitendo hivi vya ulawiti, lakini pia nini kifanyike. Ikumbuke kwamba kwa mkoa wa Manyara vitendo vya ukatili vimekuwa vikiendelea kujitokeza, na mkoa huu wa Manyara hapa nchini, huu ni mkoa wa pili kwa vitendo hivi vya ukatili. Na kwa leo tutazungumzia madhara, lakini pia sababu zinazopelekea vitendo hivi vya ukatili kuendelea kujitokeza hapa mkoani Manyara, ilhali nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba, lakini pia sheria hizi ndizo zinazoelekeza namna gani mtu aweze kufanya ili madhara yasiendelee kujitokeza. Na pia kuna viongozi wa serikali, lakini pia kuna wadau wengine wa maendeleo nao wamekuwa mstari wa mbele kukabiliana na vitendo hivi ambavyo vinakiuka sheria. Lakini kwa leo pia tutazungumzia ama tutaangazia kwa undani kuhusiana na hili swala. Leo nitakuwa na mgeni wangu hapa studio tukizungumza ndani ya dakika 30 hivi ambazo ni kutaka kujua undani wa swala hili na nini kifanyike. Naam, karibu. Habari za saizi?
Nzuri tu za shughuli.
Salama kabisa. Unaitwa jina la Thomas Sebastian Njama, sivyo?
Ndio haswa
Hivi kuna mtu mmoja niliwahi kusoma kitabu chake anaitwa Njama. Una uhusiano na hili jina?
haswa ya kile kitabu nilikitunga wakati huo bado niko machua.
Naam.
Ya, ni kipindi kimepita, nahisi wale waliokisoma wale wamekifurahia sana.
Hivi kile kitabu kinaitwa Njama hivi. Hivi kwa ufupi sana, ilikuwaje mpaka ikafika mahali ukatunga kile kitabu?
Njama wakati natunga hicho, na bwana Elvis Musiba naye alikuwa anatunga kitabu kama hivyo hivyo Njama. Kwa hiyo ikawa mimi kidogo nikawa niko tofauti kwenye ile Njama ile, ikawa ya kwake ameitoa kwenye Kikosi cha Kisasi na akatengeneza kitabu kingine kinaitwa Njama, yani kama mwendelezo wa Kikosi cha Kisasi. Lakini mimi kidogo ni maudhui yalikuwa ni tofauti kidogo. Mimi maudhui yangu yalikuwa ni kwamba watu mnashirikiana katika jambo fulani, alafu ghafla mnakuwa kama kusalitiana. Yaani mtu anakula njama, lakini mkikutana mnaongea vizuri nini na nini, anakuambia tufanye hivi na hivi, lakini upande mwingine nyie wasomi mnaita ni kama snitcher. Anakusnitch, alafu unajiona tu uko naye, mwisho wa siku mambo yanaribika.
Kwa wewe hivi sasa jina lako hasa ni lipi?
Ya, nilikuwa natumia hilo hilo Thomas Sebastian Njama, na hilo neno njama lina maana mbili. Kuna njama kama syndicate, lakini kuna njama kama ni jamii ya watu wanaotoka mkoa wa Kilimanjaro.
Msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, leo tutakuwa naye hapa Bwana Njama kuzungumzia suala la haki za watoto, lakini pia masuala haya ya ulawiti, sababu zake, lakini nini kifanyike. Ndani ya dakika 30 tutakuwa naye hapa kuzungumzia hili. Usiondoke kando ya redio yako, yako mengi, ana uelewa mpana sana wa masuala haya. Yawezekana leo ikawa ni ufumbuzi wa sababu hasa za kukabiliana na hili ama hivi vitendo vya ukatili hapa Kiteto. Hebu tuzungumzie, watoto wana haki nyingi, si ndio?
Ndio ndugu mtangazaji.
Naam, hebu tufahamu baadhi ya haki za watoto ambazo unazifahamu kwa haraka haraka kwamba mtoto
Kwanza mtoto ana haki ya kuishi, haki ya elimu na yani haki ya kutokubaguliwa. Yani ziko ni hizo haki ya kuishi, yani haki ya elimu na haki zingine zile za kimsingi za kuishi, nikiwa ni pamoja na kuvaa, chakula, jamii inayowasimamia hiyo, yani kutakuwa ile very embarrassed, yani mtoto ana ndio hasa hizo haki kubwa kubwa za msingi ni ya kuishi pamoja na kupata elimu. Nafikiri ndio haki hizo.
Njama, tunazungumzia habari ya haki, haki, haki. Na kwa swala haki hatuzungumzii tu kwa mtoto, lakini kwa leo tutajikita zaidi kwa mtoto. Kwa nini watu imefika mahali wanasema haki, lazima haki iwepo? Kwa nini imetajwa sana haki?
Mimi nafikiri tatizo kubwa limetokana na maadili, yani mmomonyoko wa maadili, na hasa kuanzia wazazi wao, wazazi. Kule nyuma ilikuwa hata ukimwona mtoto anafanya jambo fulani ambalo wewe kama mtu mzima hulifurahii, Ulikuwa unamkanya kwa kiasi, kumwonya, na akifika nyumbani akisubutu kusema kwa mzazi wake, mzazi naye anamkaripia. Kwa hiyo ikawa watoto wanaishi kwa discipline. Lakini mabadiliko sasa ya dunia kwenye mambo ya mtandao nini na nini, imekuwa ni vigumu sana kwa mpita njia tu kumkuta mtoto anafanya jambo fulani akamkanya, kwa sababu akimkanya ndo wewe umemzaa, ulinisaidia, ulikuwa leba, maneno yale ya kejeli kejeli yanakuwa mengi. Kwa hiyo watu wanasema ai, kama mimi huyu mtoto sio wangu basi niache. Lakini kwa sababu ile imekuwa kama dhambi, haishii pale pale kwa yule mtoto wa mwenzie, inaenda paka nyumbani kwake, naye anaacha kumdiscipline mtoto. Kila akiulizwa anakuambia ah, watoto wa siku hizi bwana, watoto wa siku hizi. Maanake kuna mzazi anaitwa siku hizi. Jambo hili kwa kweli linakera sana.
Naam, jambo hili linakera sana, ni kwa sababu tu ya ile hali ya kwamba vitendo vya ukatili vinaendelea kujitokeza, na kwa kuwa tu watu wamekuwa hawasimamii haki. Linakuja kwako, linapita kwenda kwa jirani, na inakuwa ni chain. Mwisho wa siku madhara yanaendelea kujitokeza. Yawezekana hapo nyuma kuna tatizo lilitokea, watu wakalifumbia fumbia macho, na leo ndio inatokea hali ya kulipizana visasi na vitu ni kama vile kisasi, kwa sababu kama labda unakuta jambo linatokea alafu mtu ameshindwa kulitatua kwa wakati, lakini linakuja kukurudia kwa namna nyingine, si ndio?
Ndio haswa,
Maana yake huko ndipo tulipokosea.
sawa kabisa. Ndio sasa tuchukulie kwa mfano yule mtoto ambaye amefanyiwa vitendo vile viovu, inaanza kuja ku serikali sijui nini na jamii inaanza kuhamaki kwamba mtoto kafanyiwa, lakini wanashindwa. Maanake wanasema usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Kwa hiyo jamii imekuwa imesahau ilipojikwaa, imesahau ilipojikwaa kwa sababu kwanza haya mambo yanahitaji sana viongozi wa kiroho. Viongozi wa kiroho ni wawaelimishe basi waumini wao kwamba wamche Mungu kwa gharama yoyote ile, na kwa kumcha Mungu basi vitendo vyote viovu vitakuwa viko nje kabisa. Lakini tena sasa hivi kumnakuwa na hii mnaita mtandao, mambo ya teknolojia. Kwa hiyo watoto ukimgusa tu anakuambia umepitwa na wakati. Kwa hiyo vijana wanajifunza yale yanayofanyika nchi za magharibi kule, na ambayo ni mambo kwa kweli sisi ni kama tumeiga, yani wakati wako hatua 200 mbele, sisi tunakuja huku tunaonekana kama vituko. Kwa hiyo mtoto ana kila kinachofanyika, ikiwa ni kuchezea bunduki, anafikiri ile ni kweli kwamba watu wanauana kwa bunduki, kumbe wale watu wanaigiza matukio yale ya kifedhuli ya ushoga, wanayaiga kutoka kule, wanaona ni fashion. Alafu na sasa hivi kwenye shule zetu unakuta kwenye boarding watoto wanakuta yale maadili, wale viongozi wa kiroho kwenye boarding kule hawawaelimishi. Wakimaliza tu darasani wanaambia haya, nendeni kwenye homework kule kwenye mavyumba kule, hakuna watu wanaofuatilia. Je, kama kuna mabadiliko ya wale watoto, mabadiliko ambayo yanatokea siku hadi siku, vipi wanaweza wakayajua na wakayazuia? Mtoto akitoka kule kwenye boarding akirudi nyumbani, mzazi kazi yake sasa ni kumwambia wewe, mtoto akitaka nani fanya kazi, anasema baba, mimi nataka niko na nani na kuna kitu naangalia kwenye mtandao, kwenye simu.
Kwenye simu.
Kwa hiyo unakuta mzazi naye anamwachia, anasema hao ndio vijana, ndio maisha ya kisasa, kumbe ndio kuharibu vijana wetu. Na kwa kweli imefika mahali ambapo sasa kulawitiana, kama sasa hivi mkoa wa Manyara unaambiwa ni mkoa wa pili kwa Tanzania, sio jambo la kujivunia, ni jambo la uchafu na ni aibu. Sasa inatakiwa tusimame jamii nzima tuone kwamba kwa kweli tumekosea wapi na tunatakiwa tujirekebishe wapi.
Msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, hapa tunaye Thomas Sebastian Njama. Huyu ni mtunzi wa kitabu kama jinsi ulivyosikia, lakini pia ni mtu ambaye ni mpana wa hili jambo ambalo leo tunalizungumzia. Yawezekana leo tukatatua au tukapata ufumbuzi wa nini kinachopelekea watoto hao kuendelea kukiukwa haki zao. Na leo tunazungumzia swala la ulawiti, moja kati ya changamoto kubwa, na hata nchi ya Tanzania kwa hivi sasa kubaliani kabisa na vitendo vya ulawiti, na wakati mwingine serikali imekuwa wakali na wanasema kwamba hawakubaliani na vitendo hivi vya ulawiti. Na kwa hapa Kiteto pia wanadai kwamba kuna shida hiyo. Umezungumzia swala la iko shida, iko shida. Unadhani kwamba nafasi ya viongozi iko wapi katika kukabiliana na hili? Kwa sababu wakati mwingine shida hii inachangiwa na watu na makundi mbalimbali. Kwanza tuanzie nafasi ya viongozi iko wapi katika kukabiliana na hili?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa kweli umeibua mambo ambayo ni mazuri sana. Jamii ndio imepotoka, Na nafasi ya viongozi wamekuwa ni watu wanaleta ni watu wa hadithi nyingi kuliko ule uhalisia. Kwa nini niseme hivyo? Jamii na hizi jamii ndizo zinazokuwa, kwa mfano viongozi wao wanaposimamia wanasema tunasimamia maadili. Viongozi wa kidini wapo kwenye pande zote, na hata kwenye serikali kuu bado kuna viongozi. Hivi hao viongozi yale wanayosema wanayatekeleza? Kwa sababu kusema ni tofauti na kutekeleza. Kama ingekuwa wanatekeleza tungekuwa tunaanza. Hasa imekuwa ni kazi ya polisi kukamata, yani tayari tukio lishafanyika, hawana jinsi wakamate, lakini wakati viongozi wa dini ndio walikuwa wanapaswa wawe mstari wa mbele kuhakikisha wanakemea hili na ni kuwaelimisha wale zile yao ni kuhubiri tu, acheni kufanya hivi, acheni. Lakini je, wanajitokeza kwenda kwenye zile jamii ambazo ndio ziko kwenye matatizo haya kwenda kuzungumzia kwa undani? Kwa mfano jamii nani, tuseme shehe anaondoka, anapokwenda pale msikitini anahubiri, shehe huyo au padri au mchungaji anapita kwenye hizo society huko kwenye hiyo jamii huko, akipita kule kwenye mitaa ataona hali halisi, na nafikiri somo ndio lingia.
Njama akimalizia hivyo. Lakini ndani ya kipindi hiki pamoja na mambo mengine tutakuwa na Abbas Famau, ni mdau wa maendeleo, lakini pia ni mratibu wa shirika la KIL hapa Kiteto. Lakini pia tutakuwa na mzee Joseph Kaya, huyu ni mzee maarufu, lakini pia tunaambiwa kwamba yeye anahusika na masuala ya mila. Yote haya kwa pamoja tutaangazia huyu mtoto ana nafasi gani katika kulelewa, katika kutetewa. Yote haya tutakuwa ndani ya dakika hizi 30 tukizungumza haya. Kipindi hiki kinafadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Abbas Famau, tunaona Njama amemalizia hapo. Tunatazamia hili swala la ulawiti, lakini tunaangazia swala la haki za watoto. Wapi watu wanafeli? Wapi makundi haya yanafeli? Mpaka leo tunashuhudia mtoto huyu anakosa ulezi, anakosa namna ya kutetewa. Wapi watu wanafeli? Hawa wadau wanafeli wapi? Abbas,
Asante sana. Mimi nafikiri jambo ambalo tunatakiwa sisi kama wadau tujaribu kulikumbusha kumbusha kila wakati, nafikiri ni swala zima la uwajibikaji kwa kada mbalimbali, tukiwa na maana kwamba wazazi wawajibike, serikali iwajibike, jamii iwajibike na hata watoto wawajibike, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba kadri dunia inavyoendelea kiteknolojia ndivyo athari katika jamii wakati mwingine inaweza ikawa inapatikana, kwa sababu pamoja na kwamba teknolojia imekuja kwa ajili ya kusaidia kuboresha au kuleta maendeleo ya binadamu, lakini wakati mwingine teknolojia hiyo hiyo inaweza ikatumika vibaya, ukajikuta kwamba watoto wanatoka katika maadili. Mimi niseme tu kwamba ziko hizo wanazoita season, kwa maana ya ile michezo ya watoto ambayo huwa wanaiangalia angalia kila wakati, wakati mwingine huwa inawafundisha mambo ambayo si mazuri sana. Sasa hivi watoto wengi sana kwa mfano katika kipindi hichi cha likizo huwa wanacheza ya zile wanaita game. Wanapokuwa wanacheza zile game, nafikiri huwa wanakuwa wako wao peke yao, na mara nyingi tunasema kwamba hata hawa wanaitwa MSM hawa, kwa maana hawa watu ambao wanafanya vitendo vya ubakaji kwa masuala ya ulawiti na nini, huwa yanatokana na ile michezo ambayo watoto huwa wanakuwa peke yao. Kwa hiyo wanaigaiga.
wanaigaiga fulani
Kwa hiyo wanapokuwa katika maeneo kama yale, basi hata wale wenye kumiliki zile game, kwa maana watoto wenzao, wakati mwingine huwa wanawafanyia vile vitendo kwa habari ambazo hatujazithibitisha sana, lakini tunazifuatilia, lakini tunaona kwamba teknolojia kama hizi, basi ni vizuri wazazi wakawajibika kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto wao kama kuku wanavyolinda vifaranga vyao.
kama kuku anavyolinda vifaranga vyake. Unamalizia kwa engo hiyo, lakini hebu turejee kidogo hapa. Unazungumzia habari ya namna ambavyo hao watoto wanaendelea kuiga, na umesema wanaiga kupitia kwenye mitandao, kwa maana ya na hivi sasa huwezi kuepuka mitandao ya kijamii, huwezi kuepuka utandawazi. Sasa unataka kusema kwamba watu wasiwaingize hawa watoto kwenye utandawazi kwa sababu ni kitu ni kigumu hivi fulani.
Na ndiyo maana hata katika hizi taasisi za shule wamekuwa wakipiga marufuku sana haswa hizi simu janja ambazo wakati mwingine huwa ndo zinatumika kwa ajili ya watoto kuiga mambo ambayo sio mazuri sana. Na nadhani kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kama nilivyosema ni swala tu la uwajibikaji, kwamba kuona kwamba hata hizi mamlaka, hata hivi vipindi angalau hata nyinyi waandishi wa habari tuone kwamba ni vipindi gani ambavyo vinaweza vikatumika kama Vipindi vya redio, vipindi vya televisheni ya taifa, tuone kwamba yale mambo ambayo sio maadili ya Kitanzania yanakuwa sio vitu vya kuvionyesha, kwa sababu vinakuwa havina impact kwa hii jamii ambayo ipo. Ni vizuri wakawa wanaelekeza vipindi vielekezwe katika masuala ya kilimo, masuala ya kujiwezesha kiuchumi na masuala ya teknolojia ambazo zinafaa. Lakini hivi vipindi vingine ambavyo vinakuwa vinakwenda na mmomonyoko wa maadili katika taifa hili, nafikiri hili ni swala sasa la kuhakikisha kwamba kuanzia ngazi ya taifa watu wanaomiliki vyombo vya habari pamoja na wazazi na jamii kwa ujumla waone kuna haja ya kuwahami watoto wao, kuona kwamba isije teknolojia hii ikawaingiza chaka.
Naam. Msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, kama nilivyokwisha kueleza kwamba hapa tunao wadau wa maendeleo hapa, lakini pia tutakuwa na fursa ya kukufanya wewe kuwa na uelewa wa kutosha namna ya kukabiliana na vitendo hivi vya ukatili. Tumezungumza na Thomas Sebastian Njama, ni mtunzi wa kitabu ambacho wewe umemsikia kwamba ye kwa nini aliweza kutunga kile kitabu, na leo amezungumza na ni kwa namna gani mtoto anaweza kusaidiwa au anajikuta anaingia kwenye maeneo ambayo mwisho wa siku yanakuja kumwathiri kwa namna gani. Lakini pia tumemsikia Abbas Pambao, huyu ni mdau wa maendeleo, lakini pia ni mratibu wa shirika la Kila hapa Kiteto linalohusika na masuala ya kukabiliana na ukatili, alivyomalizia ama kuhitimisha. Lakini tuna mdau wa maendeleo mwingine hapa mzee Joseph Kaya, na kubwa zaidi huyu ni pia ni kiongozi wa mila. Mzee Kaya, tunashuhudia vitendo vya ukatili vinaendelea kujitokeza hapa Kiteto.
Naam.
Nafasi yenu nyinyi kama viongozi wa mila iko wapi? Karibu.
Naam. Moja, kwanza tunaendelea kukemea, na katika vikao vyetu vya mila mara nyingi tunaizungumzia sana ili swala la ukandamizaji, ukatili wa kijinsia unaoendelea katika jamii yetu. Kwa mfano, hivi sasa kuna watu wengine sijui ni kwamba hawana Mungu, sijui hawana nini, yani wamejisahau,
Sore hivi, na nyinyi viongozi wa mila pia mnaangalia swala hili la uungu huko?
Naam, ndio watu wana imani, lakini pia ukweli ni kwamba jamii yetu walio wengi, sielewi ni maswala ya mali, sielewi ni mtu tu roho yake jinsi ilivyo, anaamua kutenda kosa kwa maksudi kabisa. Lakini bado tulitegemea viongozi wetu wa imani, viongozi wa dini kuendelea kutoa elimu kwamba kufanya vile ni kosa. Na sisi pia tunaendelea kufanya mikutano yetu na kuwashauri jamii kwamba tusichukue sheria mkononi. Pili, tuwajali watoto wadogo. Sasa hivi unakuta asilimia kubwa wanaotenda ni ndugu wale wa karibu sana, kwa masuala ya ushirikina, kwa masuala ya kupata fedha ambayo imekuwa changamoto sana. Lakini sisi bado tupo tunaendelea kutoa elimu na kuwaomba wenzetu wa dini pia kuendelea kutoa elimu ili wategemee kupata mali kwa njia ya kumwomba Mungu na kufanya kazi.
Mzee wa mila, hapa tu shida inayotokea ni kwamba wakati mwingine tunaambiwa kwamba nyinyi ndio mnayarudisha haya masuala nyumbani, kwamba mtu anakamatwa ametumiwa, lakini mnasema kwamba mnaenda kushughulikia swala hilo kimila nyumbani. Kuna ukweli kiasi gani?
Naam, sasa hivi wamejaribu kushtuka kwa sababu ilikuwa kama ni mmoja kwa watu 100. Sasa hivi imekuwa ni kila siku. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba tunaisaidia serikali au kuisaidia wahalifu kupalilia matatizo yao. Kwa maana hiyo sasa hivi hakuna kuirudisha nyumbani. Mara tunapoona tatizo kama hili tunalipeleka sehemu husika, kwa sababu imekuwa ya kujirudia rudia na ndio maana haipati mwisho. Kwa hiyo sasa ni vema serikali ikachukua nafasi yake.
Hivi kwa mfano sasa hivi tunasikia watu wanafungwa maisha, watu wanafungwa miaka 30 jela. Sheria hii haitoshi.
Naam, ifike basi mahali sasa sheria ibadilike, watu wawe wanapigwa, wanahukumiwa kifo.
Miaka 200.
Miaka 200 wanahukumiwa kifo, inaweza ikasaidia ikatoa uoga kiasi fulani, kwa sababu yale matendo ni magumu, tendo la ukatili, kumzuru mwingine, kumzuru mtoto.
Mtu anamlawiti mtoto wa miaka 3.
Naam, ifike mahali hiyo kama adhabu ya kifo, kwa sababu yule pale ni kwamba kifo tu, mtoto wa miaka hiyo michache analawitiwa. Basi tuiombe serikali sasa ifike mahali ipambane nao kwa kutumia adhabu nyingine mbadala, tofauti na hii kuwafunga jela, kwa sababu akifungwa jela anaenda kupumzika, ni sawa na yule aliyeiba kuku, aliyeiba ng'ombe, aliyeiba nini. Lakini huyu aliyetenda kitendo hiki, tuombe sasa serikali ijaribu kufanya mabadiliko, mapitio upya, hawa waendane na adhabu ya kifo.
Naam.
Tutazame kwa engo ya watu wa haki za binadamu hapa kwamba adhabu ya kifo ni kama vile tulisikia kwenye mambo ya sheria kwamba ni kama vile wanafanya marekebisho hivi hivi, bado ipo adhabu ya kifo.
Adhabu ya kifo mimi kama nilivyokuwa nafuatilia kipindi cha hivi karibuni ni kwamba ni adhabu ambayo kwa sasa si sana, na watu wengi wanapokuwa wanafanya vitendo kama hivyo basi huwa wanafungwa maisha na hata wengine wanafungwa miaka 30 kwa sheria ambazo ziko kwa sasa hivi, kwa sababu inaonekana kwamba adhabu ya kifo imekuwa ikipigiwa kelele sana na haswa wanaharakati wa haki za binadamu. Na mimi kwa mawazo yangu au kwa uono wangu nilikuwa naona kwamba ile adhabu ya kifo si muhimu sana, kwa sababu tayari yule mtu atakuwa hajapata ile adhabu ambayo itamuumiza kwa muda mrefu, kwa sababu mtu anapokuwa tu ameondoka na duniani hatuwezi tukajua kwamba itakuwaje huko kwa Mwenyezi Mungu, kwamba itakuwaje. Lakini swala la kumfunga maisha naona ni adhabu muhimu sana ambayo inaweza ikamfanya kwamba ajutie, na hata kama atakuwa kule basi akiwa na wale wenzia ambao yuko nao atawaambia hichi kitendo ni kibaya, na ameshakuwa amepoteza ndoto yake ya kwamba ni mtu ambaye atakuwa anaishi katika mazingira mazuri hasa katika hii dunia.
Tunashuhudia habari ya watu kupatiwa adhabu ya kifo, lakini maisha miaka wanafungwa maisha lakini adhabu ya kifo ni kipindi cha hapo nyuma, lakini sasa hivi kwa miaka hivi karibuni tunashuhudia mtu anafungwa miaka ama wanaita maisha jela au miaka 30, vitu kama hivyo. Kwa kweli nyinyi kama viongozi wa mila bado mnaona kwamba adhabu hii haitoshi?
Ngoja ndugu mtangazaji, kwa kweli kitendo anachokifanya ni kitendo kibaya, ni kitendo cha ukatili, ni kitendo kigumu sana katika jamii, yaani hakubaliki. Basi kama kitendo cha kifo au adhabu hii ya kifo iondolewe, basi waongezewe viboko, waongezewe viboko, kwa sababu tendo analotenda ni kitendo kigumu na kibaya.
Unataka kusema kwamba viboko ni adhabu kubwa zaidi kuliko miaka 30 jela?
Naam, kwa sababu kuna wengine wanakwenda miaka 30, wanatoka kwa msamaha wa rais, wanarudi kijijini, wanaendelea na mazoezi yao.
Kwa hiyo mtu hao anachapwa viboko kule kule lopo.
Naam, ili akitoka anakuwa ni mwalimu mwelezaji mzuri kwamba kwa kweli usiombe uende jela kwa kosa hili, adhabu yako ni nyingine kabisa na adhabu ni kubwa sana. Yaani kama
Msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, hapa tunaye Joseph Kaaya, huyu ni mzee wa mila, lakini pia tuna Thomas Sebastian Njama hapa tukijadili kwa pamoja nini sababu za ulawiti. Kwa nini haki za watoto zinaendelea kukiukwa, sababu hasa za vitendo hivi nini, lakini nini kifanyike? Abbas Famau, tunataka kujua sasa, haya yote tumezungumza kwa undani wake. Sasa nini kifanyike kabla ya Njama hajafika hapa atuambie uzoefu wake, lakini wewe unadhani nini kifanyike ili hivi vitendo visiendelee kujitokeza? Abbas,
Mimi nafikiri ni strategic. Ni lazima tuwe na mpango mkakati ambao utakuwa unashirikisha wadau mbalimbali kuweza kutathmini hii hali iko vipi. Lakini nilikuwa nadhani kwamba kwa sababu watu wengi wanasema kwamba hivi vitendo sio bure, inawezekana kwamba kuna hisia za masuala ya kishirikina. Sasa kuna vile vyama ambavyo vya wakunga wa jadi na waganga wanaoita chawatiata, nafikiri walikuwa ni wadau muhimu sana kuwashirikisha katika masuala kama haya, ili wale wanachama wao sasa wakiwa wanakaa katika hivi vikao tuweke mikakati ya pamoja kwamba hata wanapokuja wale wateja wetu ambao kwa wakati mwingine wale waganga ambao kidogo wanakiuka zile taratibu zao na kanuni zao, kuwaelekeza watu ili waweze kufanya vitendo kama hivyo kwa watoto, basi wale wanawezekana wakawa wadau muhimu na ambao wanaweza wakatusaidia sana kuondoa hili tatizo, kwa sababu kuondoa tatizo ni kuwashirikisha wale ambao mnahisi kwamba wao ndio tatizo.
wao wanawaelekeza nini wale waganga, wanaelekeza nini wale wabakaji?
Na kulikuwa kwamba hizi kinachozungumzwa kila wakati kwamba waganga nani hawa watu wanaifanya hivi vitendo, inawezekana kwamba ni masuala tu ya ushirikina, kwamba utakapokuwa umefanya hicho kitendo na mtoto mdogo au utakapokwenda kinyume na maumbile na mtoto mdogo, inawezekana ukapata utajiri kama wanavyotolewa maoni na watu wengi. Lakini mimi ninafikiri kwamba lazima tuwe ni wafumbuzi wa tatizo, kwa sababu kuna philosophy inasema kwamba kama sio mfumbuzi wa tatizo basi wewe ndio tatizo.
Yawezekana kama sio mfumbuzi wa tatizo, yawezekana wewe ndio tatizo. Wakati ni ukuta, mzee Kaaya, nini kauli yako ya mwisho katika hili? Kwa sababu lengo tunataka Tuondoe tatizo, hawa watoto wanafanyia ukatili. Mkoa wa Manyara ni mkoa wa pili kwa vitendo vya ukatili.
Mimi na imani kwamba serikali ina uwezo mkubwa sana, kwa sababu serikali ikishikamana na wadau wahusika, kwa kweli zoezi hili litakwisha. Kwamba
Unataka kusema kwamba serikali haishirikiani na wadau?
wadau ndio wanayokwepa serikali kutokutoa ushirikiano, lakini wale wadau, mzazi wa muhanga pamoja na ndugu wengine, majirani, mashuhuda, wakiwa kielelezo wazuri, zoezi hili linafika mwisho.
Kwa mfano mdau gani?
Lakini sasa wale wanakwepa kwenda kutoa ushahidi, kwenda kujieleza, kuwaficha watuhumiwa, hiyo imekuwa sababu kubwa. Lakini mara watakapokuwa imeonekana wakapeleka taarifa hii sehemu husika, kwa kweli serikali ina nguvu na ina uwezo mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuiomba pia serikali iongeze adhabu nyingine mbadala kuhakikisha zoezi hili linakomeshwa.
Naam, kuhakikisha zoezi hili linakomeshwa. Kipindi ni Fahamu Haki Zako. Thomas Sebastian Njama, wewe ulitunga kitabu, yawezekana kitabu kile kiliweza kusaidia wakati ule watu wakaweza kubadilika. Njama tu, watu walijifunza katika hili. Hebu tuambie katika utunzi wa kitabu chako hicho, inaweza ikasaidia vipi, au kuna maneno gani ambayo unaweza ukayasema haya wabakaji na walawiti ambao wanafanya hivi vitendo wakaacha kuendelea na hivi vitendo ambavyo kwa mkoa wa Manyara unaonekana ni wa pili kwa hivi vitendo? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni muunge mkono ni mzee Kaaya kwamba serikali kama serikali yani imeshindwa imeacha kujitwisha jukumu lake, imeliachia asasi na nani binafsi. Yani asasi na taasisi binafsi ndio zinakuwa zinafanya hii kazi, wakati hiyo serikali yenyewe inaye waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, ambaye ndio ingekuwa jukumu lake la kuja huku kuhakikisha kwamba hata hizo taasisi hizo asasi ambazo ni za kibinafsi zinazojitolea ni kwa jinsi gani basi na zenyewe zinasaidiwa kuzibusti, si ndio, ili ziweze kufikia malengo. Kwa mfano, kama waziri yuko Dar es Salaam tu sasa hivi au huku vijijini, ni asasi kama hizo zinafanya zinavyoweza na bado haziwezi kuwaunganisha watu viongozi wa kiroho, viongozi wa kiimani ambao ndio tuna uhakika kabisa ndio msingi mkubwa. Kwa hiyo kuziachia tu asasi za kiraia, asasi sijui za hivi, kwa kweli ni kuwabebesha hawa wadau jukumu ambalo sio lao. Lakini nikija upande wa pili, kama tulivyosema, wazazi, mmomonyoko wa maadili umeanzia mbali kidogo. Sasa imefika basi ni wakati wa viongozi wa kidini turudi tena kwenye makanisa na misikitini ili jambo hili likemewe kwa undani sana, kwamba kwanza kufanya kile kitendo tu cha uzinifu nini na nini, acha kulawiti, nalo ni kosa, ndio tunamkosea Mungu. Sasa katika mazingira kama hayo, watu wakishaanza kujua kwamba mapungufu yao yako wapi, basi jambo hili linaweza kawa jepesi. Lakini kama kwa mfano hata mtu akisema akiwa hajui kosa lake, alafu ukimwambia amekosa, inakuwa ni ngumu, mtasumbuana. Ni pale anapojua tu kwamba kweli nilikosea jana, sasa ndo anaomba umfanyie counseling, ushauri, bwana, kwa sababu ulikosea jana usirudie, ukifanya hivi ni kosa, ukifanya hivi ni kosa. Wakati huo tayari alishajua kosa lake, alishajua kwamba kumbe amefanya kosa. Sasa katika jamii zetu hizi huku vijijini, kwanza jamii za wafugaji, tuchukulie wafugaji na wakulima, hasa wafugaji. Mtoto akimaliza shule wanataka aolewe, halafu wewe unamwambia stori za kusema sijui yeye ajipange kwa ajili ya kwenda kusoma, hilo tena ni jambo jingine. Halafu mtoto wa kiume naye anataka akitoka kwenda kutembea arudi hata saa 5 ya usiku, saa 6. Ukimgusa anakuambia mzee, umepitwa na wakati, sasa hivi ni wakati wa nini? Watoto wako free, yani uhuru. Sasa ule uhuru uliopitiliza nao ni tatizo. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi ndani ya hilo tatizo, ili ndio mpaka inafikia mahali sasa watoto hawaambiliki, hawafanyi nini, ni jamii yenyewe imekosea mwanzo kabisa kwenye.
Ni jamii yenyewe imekosea mwanzo kabisa katika malezi ya huyu mtoto. Leo ndio maana tunaona watoto hawa wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Kipindi hewani ni Fahamu Haki Zako. Mwandaaji wa kipindi hiki ni mimi Mohamed Hamad. Nikusii endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hivi sasa. Tulikuwa ndani ya dakika 30 tukijadili kuhusu swala la kabiliana na vitendo hivi vya ukatili ambavyo mara kadhaa vimekuwa vikiendelea kujitokeza, na leo tulikuwa tunaangazia haki ya mtoto, masuala ya ulawiti, sababu za vitendo hivi vya ulawiti, lakini nini kifanyike. Nilikuwa na Abbas Famau, huyu ni mdau wa maendeleo, lakini pia nilikuwa na Thomas Sebastian Njama, huyu ni mtunzi wa kitabu hiki cha Njama, na tulikuwa na Joseph Kaaya, huyu ni mzee wa mila, lakini pia amekuwa ni mdau muhimu sana katika kipindi hiki cha kukabiliana na masuala haya ya ukatili. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Hadi kufikia hapo sina la ziada.
Kwa heri.